TSHABALALA, sare ya goli 2-2 ndani ya dakika 90. Ugumu wa mechi ya leo hii ulikuwa wapi?
Ugumu ulikuwa tokea mwanzo kama unavyoona, lakini tumemaliza dakika 90 kwa draw, lakini mikwaju ya penalti imeweza kuamua.
Ni game ambayo kipindi cha kwanza kinaanza watu wengi hawakuamini kama magoli yale yatakuja kurudi. Kwako wewe kama ukiwa uwanjani baada ya kuona umefungwa goli mbili, ulikuwa unajisikia vipi na nini ulikuwa unajiambia moyoni mwako?
Mimi siku zote nikicheza huwa natamani sana kushinda. Kwa hiyo tulivyotanguliwa nafikiri tukaona kwamba game ni ngumu, lakini tukapambana mpaka dakika ya mwisho tumeweza kupata kurudisha magoli yetu mawili na hatimaye tumeweza kupoteza katika hatua ya penalti.
TSHABALALA, Morogoro ni nyumbani. Leo mmewaita watu wameitika. Unadhani nini hasa mnakipeleka kwa mashabiki wenu wa hapa Morogoro?
Ya, kiukweli tunawashukuru sana fans wamekuja, wamejitokeza kwa wingi sana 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 sana. Wamekuja kusupport vijana hao wa Morogoro, lakini kikubwa niseme kwamba jambo lilikuwa ni lengo lilikuwa ni kusupport kwa ajili ya watu wasiojiweza na wazazi. Nafikiri tumeweza kulikamilisha na tunashukuru kwamba tumeweza kumaliza salama. Nafikiri ni wakati sasa wa kurejesha kwa jamii sisi kama wachezaji. Nafikiri kipindi cha mapumziko hichi tunapata kama hivi mechi tu za kuweza kujuana, kufahamiana, lakini pia ni za hisani, ni nzuri kwetu sisi pia. Kwa hiyo niseme tu kwamba next time inshallah, ikitokea tena wana Morogoro tunaomba jitokeze kwa wingi sana.
TSHABALALA, mpo kwenye mapumziko. Mechi hizi za hisani kwako wewe kama mchezaji, ukiachana na kurudisha kwa jamii, zinakusaidia nini hasa kwenye maisha yako ya mpira?
Ukiacha tu kupumzika, kufanya mazoezi binafsi ya kawaida tu, lakini pia hizi mechi zinasaidia kuendelea tu kugain fitness, sababu huwezi ukapoteza fitness moja kwa moja. Mimi ni mchezaji, mpira ndo maisha yangu, kwa hiyo kuna wakati fitness inatakiwa iwepo, maintain. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambazo zinatuweka katika wakati mzuri na zinaendelea kutuweka katika fitness nzuri.
Kuna kuwa na tofauti gani unapofanya mazoezi ya kwako mwenyewe binafsi na unapokuja kucheza mechi kama hizi na wachezaji wenzako ambao mnacheza kwenye ligi kuu?
Tofauti ipo kwa sababu tunakutana na tofauti tofauti, ukizingatia kama hivyo kuna wenzetu ambao wanatoka nje, tunakutana nao kama hivi, kukutana nao tunakuwa tunabadilishana mawazo, lakini pia tunacheza mechi, tunafahamiana zaidi kwenye mechi zetu za hisani. Nafikiri ni jambo zuri.
Zimbwe ya leo imeisha, lakini bado kuna game zingine za hisani za kina Bakari Nondo na Zawadi Mauya. Tutegemee kumuona Zimbwe kwenye mechi hizi ambazo zinakuja za Tanga na hapa Morogoro tena?
Yeah, of course Tanga nitakuwepo, nitaenda kusupport pia. Mwenyezi Mungu naomba nijalie afya niweze pia kushiriki. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Wako Zimbwe.